Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Yes, Elizabeth Michael ama Lulu ameshindwa kabisa kujizuia baada ya uvumi ambao umezushwa na Mange Kimambi kumuhusu yeye na kudaiwa kwamba ni mwathirika wa gonjwa la ukimwi na kwamba alipokuwa gerezani kila siku alikuwa akipelekewa dawa kwa ajili ya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Ni habari ambayo imemfikia Elizabeth Michael na hivyo ameshindwa kujizuia kabisa, akaamua kumjibu Mange. Yes, Elizabeth Michael ni moja kati ya watu ambao huwa hawamkalii kimya kabisa Mange Kimambi. Amekuwa akifanya hivyo kila mara pale anapoona ameandikwa habari ambayo hajaipenda. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare message ambayo amemtumia inbox Mange, na hiyo message ameiandika akisema: Damange shikamoo, najua utashtuka sana na hii message, ila kusema za ukweli mimi sina baya. Akaweka emoji za kucheka. Sasa kuna story umeandika leo kuhusu virusi vyangu vya ukimwi. Mi naona kama ni opportunity ya hela. Si unajua mimi ni Mchaga. Sasa tufanye kupima live mimi na wewe lakini. Halafu tukafanye namna kama utatumbukiza kwenye app au wapi, ila watu walipie kuona kupima mpaka majibu. Halafu tugawane faida, au unaonaje dada yangu? Mi niko tayari, sina baya, ila tutatafuta namna ya kuiweka hii kisheria, maana haukawii kuchafua hali ya hewa baada ya miamala kuingia huko kwenye app. Ndicho alichokiandika Elizabeth Michael, na sanjari na kuandika hayo pia akaongeza na caption akisema, nisaidieni kumwambia idea yangu hii, nina uhakika tutapiga hela mwaka mzima huu uliobaki. Kwenye hela sina uadui dada yangu. Ndicho ameandika Elizabeth Michael akiwa anamtaka Mange washirikiane kupima kwa pamoja kuthibitisha kile alichokiandika kwenye hapo. Of course watu mbalimbali wametoa maoni yao kwenye comment section, nitayasoma, lakini pia wewe unayo fursa ya kuniambia kwenye comment section kwa upande wako limekaaje hili la Elizabeth Michael kuambiwa ana virusi vya ukimwi. Moja kwa moja nakwenda kwenye comment bila ya kukupotezea wakati wewe ambaye umetenga muda wako kupitia hapa kunifuatilia mimi. Kuna huyu shabiki amemwandikia Elizabeth Michael akisema, kuna uongo ukikaliwa kimya hugeuka ukweli, bora umefanya hivi, kama vipi mkapime tu. Smart Lulu, karibuni kwa peji yetu jamani, vitu vya watoto. Mwingine amesema, sema huwa unampasua sana kichwa Mange, anajaribu sana kudili na your personal life alafu anaishia kuaibika. Alisema Majizo hawezi kukuoa, mara pap ukaolewa. Akatoa sura ya G ya mchongo mara pap, hiyo hapa, akaanza kujitetea, oh hii hapo ndo maana sura hazifanani. Elizabeth Michael amemjibu huyo kwa kusema, mimi ni yule aliyesaidiwa na Bwana kupigana na mimi tena bila sababu, jua anapigana na Mungu, sio vya kwangu hivyo. Amemwandikia huyo shabiki kwa kumjibu hivyo baada ya kile ambacho amezushiwa kwamba ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi na kwamba hapo alipo anatumia dawa na hata alipokuwa gerezani alikuwa akitumia. Kuna mwingine anasema, katika wasanii na wapendaga wewe namba moja, mtoto mdogo akili kubwa, asikusumbue asikuunganishe, acha kumjibu kipenzi. Sasa hivi tuko busy na kilele cha birthday yako experience level 28 Nsamboi na Baby G, maana ambao hatuna watoto wa kiume ni vichomi tu huku, napenda sana. Alafu ukimwi sasa hivi marai achana naye bana, unaweza kufuta tu. Ameandika hivyo. Yes, comment ni nyingi ila sitaweza kuzimaliza zote, naishia kwenye hiyo. Tafadhali endelea kunipa support, subscribe hapa, like, comment, tafadhali pia share. Mpaka wakati ujao, kwa heri.